Mimi nasema kwamba sikuridhika naliyoona kwamba miongoni mwa miradi ambayo itaendelea kufanya kazi pamoja na huu. Sasa leo tukisikia stories kama hizi, kwa kweli ni tatizo.
Tamko hilo amelitoa baada ya kukagua ujenzi wa jengo hilo na amesema bado kuna maeneo mengi yenye mapungufu na kutokamilika. Amefahamisha kuwa serikali inatumia fedha nyingi katika miradi ya maendeleo, hivyo ni jukumu la wasimamizi kuhakikisha jengo hilo linakuwa imara na lenye ubora unaotakiwa ambalo litaweza kutumika kwa muda mrefu.
Nachosema ni kwamba bado lazima tuangalie namna gani ujenzi wetu au miradi yetu kama hii inakwenda kadiri tulivyo. Hatusemi matatizo hayatokei, matatizo yanatokea, matatizo yanakuwepo, lakini na sisi pia tukiwa nani kwa kutafuta visingizio tu hatufiki pahala.
Amesema kumekuwa na visingizio vinavyotolewa na baadhi ya wakandarasi katika miradi mingi ya serikali ikiwemo kukosekana kwa rasilimali ya mchanga. Hivyo amebainisha kuwa visingizio hivyo visiwe sababu ya kuchelewa kwa kukamilika kwa mradi huo. Akitolea ufafanuzi wa ujenzi huo, mkurugenzi wa wakala wa majengo ndugu Ramadhani Musa Bakari amesema ni kweli kumekuwa na baadhi ya changamoto katika ujenzi huo ukiwemo kukosekana kwa wataalamu na kumwagiza mkandarasi anayesimamia mradi huo kumaliza swala hilo.
Nilipo evaluate hii kazi, wataalamu wake naye consult nani contractor wako wachache, na nilishazungumza pasa kumpigia simu aongeze wataalamu wake wa kuwekwa hapa nchini kwa kumaliza. Maana unajua kama unavyoona ikat part juu inaendelea construction, part ya chini inaendelea finishing. Kwa hivyo lazima wawepo watu hao. Tunaona wenzetu wa China wanavyokuwepo, wanavyofanya kazi zao. Anamweka mtaalamu wa finishing, atamweka mtaalamu wa umeme, atamweka mtaalamu wa ceiling, mtaalamu wa kusimamia kutia tiles. Sasa hapo panakosekana mambo hayo, tuseme ule ukweli.
Ujenzi wa jengo jipya la mahakama unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 16 linatakiwa kukamilika na kukabidhiwa kwa serikali ifikapo Oktoba 20 mwaka huu. Wakati huo huo, Balozi Ramia amekagua ujenzi wa jaa jipya la kisasa liliopo Kibele. Mgeni Ali, ZBC.